Simulizi za Mwanaupwa.
Ah. Mambo vipi?
Safi tu.
Mzima. Habari ya siku nyingi.
Nimekumisi.
Jamani. Za siku.
Salama.
Za wapi? Mbeya, Dar es Salaam?
Mbeya.
Mbeya. Wanasemaje Mbeya?
Ah, wazima yani kwa kweli wanakusalimia tu.
Nimefurahi sana kukuona. Yaani kinoma noma yani.
Hata mimi pia. Ah, yani bahati nzuri nimekuta hapa nje.
Eh.
Nina habari nzuri leo.
Eh?
Ah, nina ujauzito wako.
Eh?
Mm.
Na ujauzito wangu?
Ndio.
Inawezekana zikawa habari nzuri. Kwa muda gani?
Miezi 3.
Ah! Miezi mitatu wewe au kuwepo kwa muda wa miezi mitatu?
Na ndo niliondoka hapa mjamzito.
Umeondoka wewe mjamzito.
Eh.
Ujauzito wa
Wa kwako.
mimi. Teddy, mbona mimi sielewi yani?
Uelewi kivipi?
Yaani unaposema kwamba ujauzito wangu mimi ndio nashindwa kuelewa.
Sasa usichoelewa kitu gani, eh?
Wenyewe ilikuwaje, mtu tulikubaliana nini na unafanya nini?
Mimi sikukubaliana na wewe chochote. Uliniahidi chochote kitakachotokea tutaendelea kuwa pamoja. Sasa saa hizi nakushangaa unataka unibadilikie.
Sio kwenye swala la ujauzito bwana, sio kwenye swala la ujauzito.
Kwa hiyo ulikuwa unasema kwenye masuala gani?
Masuala mengine kama labda ungefukuzwa kwenu mimi ningekuleta ukakae kwangu.
Hivi ulitegemea nini eh?
Yaani ndio umeharibu kila kitu mshikaji wangu.
Tunavyofanya ulitegemea nini?
Yaani unapataje ujauzito? Mimi sijapanga kuwa na mtoto bwana.
Ndio hivyo nishapata ujauzito na mimi sina pa kwenda, ndio nimekuja hivyo kwako, siondoki.
Ah, nyumbani ukae afu una ujauzito. Ungekuwa huna ujauzito sawa. Unakaeje kwangu mimi na ujauzito? Eh? Kwangu mimi unakaje na ujauzito?
Tutakaa wote.
Ah, wapi? Mimi nakupa hela ukatoe mimba.
Nini?
Nakupa hela ukatoe.
Mwanaupwa, mimi sitoi mimba. Yaani ndio mimba yangu ya kwanza, unataka mimi nife, si ndio?
Unatoa. Au utajua mwenyewe, mimi nakwambia unatoa. Kwa sababu gani? Vitu vingine ni kiburi tu. Utaenda kutoa. Wewe mimi sikupanga kuwa na mtoto sasa hivi. Mimi nilikuwa nataka yani nikifikisha miaka 50, 55. Sasa hivi nina miaka 40 na ngapi tayari? Ah, wewe. Hamna kitu kama hicho wewe. Kamtafuta ile kupa hiyo ujauzito umpe, sio mimi. Mimi nishakataa. Na tangu siku ya mwanzo nikwambia tunatakiwa tu enjoy tu. Au mambo ya ujauzito upelekea watu wengine, sio mimi. Nikifikisha miaka 55 60 nimechoka, sina wa kucheza naye, ndo upate ujauzito sasa. Niwe nacheza naye kaka ananiburudisha katoto. Wewe unaniambia mimi sasa hivi?
Sawa, nimekuelewa.
Ah.
Hii mimba sitoi, naenda ndani kuchukua vitu vyangu.
Vitu gani sasa unataka uchukue?
Vitu vyangu navyoviamini nachukua.
Wewe vipi wewe? Nenda bakachukua hivyo vitu, tembea. Nafikiri mimi naogopa hilo. Tokeni na nyinyi mnashangaa nini hapa? Poa. Ujauzito, ujauzito. Nani anataka ujauzito? Wewe unishikie ujauzito mimi sasa hivi? Ah. Hivyo vitu na mbona
Vipi kwani?
uko hivyo sasa?
Nipoje? Mimi ndo nilivyo hivi hivi. Nataka niwaje?
Wewe si na maana umeniambia wewe mjamzito, yani afu sasa mbona mimi sijakuelewa yani? Umesema wewe mjamzito, tena imekuwaje sasa? Mbona hivi?
Yaani nilikuwa nataka nipime mapenzi yako kwangu, lakini nimegundua haunipendi na mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu yaani nilijua wewe ni mtu mzima. Nimeacha vijana wenzangu nikaja kwako, nikajua wewe nikikupa habari kama hizi tutaelewana, lakini kumbe una lolote.
Sikiza nikwambie bwana, unajua mambo ya kuzungumza. Sogea basi kwanza, sogea.
Hebu niache.
Ah, nimesema hivi sogea. Unajua tatizo nini? Yaani mimi nilikuwa nakutania tu yani ni kwamba ni kama
Unamtania nani? Yaani unataka uwe na mimi kwenye raha tu, lakini kwenye shida unitelekeze, si ndio?
Eh? Yaani ulivyokuwa umeweka sura kavu kabisa unanifukuza kama unijui, eti tutoe, sikutaki. Ha!
Sikiliza Teddy, mimi nimekuelewa.
Sina cha kukusikiliza. Nimekwambia hivi kwamba naondoka, sikutaki. Yaani mimi nimeacha vijana wenzangu nimekuja kwako, kumbe wewe una akili kiasi hiko. Mara mia ningekuwa na kijana angenielewa. Yaani wewe unataka mtoto ukiwa na miaka 60 70 hivi, una akili kweli wewe?
Ah, no, mimi wewe ujauzito
Yaani kwa mfano sasa nikapata ujauzito, kumbe ndio utaniambia maneno haya, yaani bora nimegundua mapema. Kumbe wewe mzee mzima una akili eh?
basi tuyafanye mafupi.
Ah ah. Mafupi kivipi? Kuanzia leo baba, shika yako nishike yangu, sikutaki. Naenda kutafuta vijana wenzangu, wewe unifai kabisa. Mzee mzima nini?
Teddy. Teddy. Wewe njoo basi. Mbona kwa hivyo unakosa uvumilivu? Kweli mdomo umepoza kichwa. Yaani uvumilivu kidogo tu umenishinda yani. Sasa mtoto kama wewe mimi nitampata wapi mwingine jamani, mbona hivi?